Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Rais John Magufuli na Waziri Mkuu wametuma salamu kuwatia moyo wanawake waombaji wa Kikristo na kuwataka waendelee na moyo huo huo wa kuliombea taifa kwani ni jambo zuri. Salamu hizo zimetolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Jenista Mhagama Julai 25, 2019 wakati wa ufunguzi wa kongamano hilo la siku 3 jijini Dar es Salaam.
Special protocol of the government.
Nianze kwa kumtambua dada yetu mpendwa Elizabeth Kiondo, balozi wa Tanzania nchini Uturuki.
Let me start by recognizing our beloved woman of God and excellence, the ambassador of Turkey from Tanzania.
Naomba tumpigie makofi tena.
Let's put our hands together for her once again.
Lakini kwa heshima kubwa ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu
With great honor also for CCM party,
tunaye Dr. Fenella Mukangara, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa.
we have Dr. Fenella Mukangara.
Lakini ninaomba kwa dhati ya moyo wangu na kwa mapenzi makubwa nimtambue Askofu Dr. Godfrey Malasi, mwenyekiti wa ya Kibibwa.
It's my request also to honor the presence of Dr. Malasi.
Naomba kina mama makofi na vigelegele kwa
Let us clap for him. Let us just honor him with a clap.
amekuwa ni kioo chetu katika nchi ya South Africa
He has been our mirror in the nation of South Africa.
na amejitambulisha na kutambulisha utaifa wetu kule.
He has recognized
Tunamshukuru sana.
Muungano wa Tanzania.
us and also he has announced and introduced our nation there.
Makofi kwake tena.
Let us clap our hands for him.
Asante sana. Ninaomba nitambue uwepo wa Mchungaji Debora.
Let me also recognize the presence of.
Kulie kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu
Let me stand with thanking God a lot
kwa baraka zote ambazo amezileta kwetu na kutufanya tuweze kukutana katika sehemu hii muhimu kwa siku ya leo.
for all the blessings he has brought to us by making us gather in this manner today.
Ninaomba nisome maneno haya
Allow me to read in this word.
kama nilivyoagizwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
As I have been commissioned by our Honorable, Her Excellency, the Vice President of the Republic of Tanzania.
Lakini vile vile
And also,
nimeagizwa na Mheshimiwa Rais wetu
I'm also commissioned by our President
na vile vile Waziri Mkuu wetu
and also His Excellency, the Prime Minister,
nilete salamu za upendo kwa wanawake wa Tanzania wanaolia machozi kwa ajili ya.
to bring greetings of love to the women of Tanzania who are crying because of the nation.
Tunampenda sana rais wetu, lakini wote tunapenda kuona nchi yetu inabaki kuwa na amani na utulivu.
We love so much, we love Tanzania, we love our president, but we love more to see our nation continuing in peace.
Mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anawashukuru sana wakina mama waandaaji wa kongamano hili
Our mother, Her Excellency, the Vice President, Mama Samia Suluhu, she's appreciating all the women and especially those who have organized this conference.
kwa ajili ya kuliombea taifa hili. Ni jambo muhimu sana kwa taifa letu.
To pray for our nation is a very important act for this nation.
Hii ni heshima kubwa na upendo wa hali ya juu kwa serikali yetu kushirikiana nanyi katika jambo hili la kihistoria kwa mara nyingine tena.
It's a great honor to us even to be with you and also stand with you in doing this which you are doing for the nation.
Na inadhihirisha kabisa kwamba mahusiano kati ya serikali na taasisi za dini ni mahusiano mema ambayo yana lengo la kuijenga taifa letu.
And it also shows us our relationship between the government and also the religious sector. It is so solidated because it is a relationship of building up our nation.
Kwa namna ya pekee tunawashukuru sana walioanzisha wazo hili la kukaa pamoja na kuiombea nchi yetu.
In a special way, we really appreciate those that came up with this thought or received the vision of praying for this nation.
Na wote tunatambua katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
We also recognize our Constitution of the United Republic of Tanzania.
haina dini, lakini inamthamini kila Mtanzania na dini yake.
It has no religion, but it respects every Tanzanian with his or her religion.
Kwani sisi sote tunatambua kuwa na maombi katika taifa hili yatatufikisha kuwa na amani katika familia zetu na mwisho taifa zima.
Because we all believe that praying for the nation will cause us to have peace in our nation and in our various homes.
Na ni kweli akina mama wakikutana, taifa linapona na taifa linaendelea kuwa imara.
And it's very true, when women gather to pray, the nation shall be saved and it shall continue to have peace.
Kuna siri kubwa ndani ya mwanamke.
There is a secret in a woman.
Kuna siri kubwa sana ndani ya mwanamke.
There is a great secret in a woman.
Maoni haya yalikuwa ni maoni sahihi kwa nchi yetu ya Tanzania.
This vision is a right vision for our nation.
Na inawezekana amani inayoendelea kudumu katika taifa letu ni kwa sababu wanawake wa Tanzania wamekuwa wakiiombea nchi yetu kila siku.
And it is also a sign that the peace that is continuing in our nation is as a result of the women that are continuing to pray for this nation daily.
Na ndio maana viongozi mbalimbali wanaendelea kufanya kazi na kuleta maendeleo ya taifa zima na hasa kwa wanawake.
And that is why leaders of the nation are continuing to work well and to bring development, especially to the women.
Lakini hata hivyo, amani na utulivu tulionao si kwa ajili ya Watanzania tu, ni bora tuone umuhimu wa amani hiyo kuwepo hata kwa majirani zetu.
Also, the peace that we have, it does not mean it should also be for our nation, but we should also desire that it should be in our neighboring nations.
Hivyo katika mkesha wa leo tujiombee sisi wenyewe, lakini tuwaombee na majirani zetu, tuombee bara zima la Afrika.
Therefore, in our gathering here, we should not only pray for ourselves, we should also pray for our friends in Africa, our neighboring countries, and also in the world at large.
Tupige makofi kwa amani ya bara zima la Afrika.
Let us put our hands together for the whole continent of Africa.
Wanawake wenzangu na wageni waalikwa,
My fellow women and also invited guests,
kwa kawaida matumaini ya waumini kwa kiongozi wao wa kiroho huwa makubwa sana, na wakati mwingine kufanya wasahau kwamba huyu ni kiongozi wa dini lakini pia ni binadamu.
in a normal way, sometimes when we have visions of this kind, we can forget that the leaders, the spiritual leaders that are leading us, sometimes we forget that they are also human beings.
Akina mama, tuchukue nafasi yetu kuwaombea pia viongozi wetu wa dini wafanye kazi yao.
Let us also take our time to pray for our spiritual leaders that they should also do their work in a right way.
Kwa kufanya hivyo, taifa letu litafaidika na maombi ya kila kiongozi wa dini aliyeko nchini.
By doing so, our nation shall benefit from the prayers from every leader that is in the nation and praying for the nation.
Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais wameniagiza niwashukuru sana kwa kazi nzuri mnazozifanya katika kulijenga taifa la Tanzania.
His Excellency, our President and his deputy, they have sent me to come and appreciate you so much for the great work that you are doing in praying for the nation of Tanzania.
Na tumeshuhudia taasisi mbalimbali za dini zikitoa mchango mkubwa kwa ustawi wa Watanzania, hasa wanawake na watoto.
We can also testify to the fact that different or various religions have been so helpful in giving charity or gifts to the needy, especially the women in the nation.
Na tumeshuhudia kwamba kila siku taasisi za dini zimekuwa zikiungana bega kwa bega katika shughuli mbalimbali za maendeleo ndani ya taifa.
We can also witness the fact that religious sectors are working together towards the development of the nation.
Na hivyo basi nichukue nafasi hii mniruhusu nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli.
And so allow me to take this position to just appreciate and congratulate our great leader, His Excellency President John Pombe Magufuli.
Amejipambanua kuwa kiongozi wa wanyonge wa Tanzania.
He has actually revealed himself to be a right leader, even especially to the oppressed people of Tanzania.
Na mmeona ameamua kufanya mabadiliko makubwa ya mwenendo mzima wa uchumi wa Watanzania kwa Watanzania wote.
We have also seen that he has brought
Huu mkubwa tuliopewa na Mungu kwa ajili ya kuendelea kuliombea taifa letu. Ndugu mgeni rasmi, kongamano hili ni sehemu ya maombi ya taifa, ni sehemu ya maombi ya kila mwisho wa mwaka tarehe 31 Disemba ya kuliombea taifa hili yajulikanayo kama mkesha mkubwa kitaifa, dua maalum, ambayo yamekuwa yanafanyika katika viwanja vya wazi katika mikoa mbalimbali ikiwemo Zanzibar kwa takribani miaka 22 sasa. Mnamo mwaka 2009 mbeba maono alipata ufunuo na kuwaita wanawake waombolezao katikati ya mwaka ili waje kuomba sawasawa na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 17 mpaka 21. Ni 1 Channel 10, Praise Power Radio, Wapo Radio, Uhuru FM, Mwananchi Communication Limited, Imagod Company Limited, Equity Bank, Eden Catering Services, Mpambaji Mama Martha Kimati, Tanzania Fellowship of Churches TFC, makanisa na huduma mbalimbali, Coca-Cola, Pepsi na kampuni ya kutengeneza maji ya kunywa Afya. Kwa jinsi ambavyo wamekuwa wadhamini na wachangiaji wakubwa wa kongamano hili, Mungu awabariki na kuwafanikisha katika shughuli zao. Mungu aibariki Afrika, Mungu aibariki Tanzania na watu wake. Asante sana.
Subscribe MCL Digital.